Tunaanzia Ruvuma ambapo baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma limewafukuza kazi watumishi wanne wa halmashauri hiyo kutokana na makosa mbalimbali yakiwemo ya utoro kazini na kuisababishia halmashauri hiyo hasara ya zaidi ya shilingi milioni 46. Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Ambrose Nchimbi amesema wamefikia uamuzi huo kutokana na watumishi hao kutokuwajibika ipasavyo. Hii hapa taarifa yake Hamza Mashole kutoka Ruvuma.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma, Ambrose Nchimbi, amesema maamuzi ya kuwafukuza kazi watumishi hao wanne, wawili kwa makosa ya utoro kazini na wawili kwa makosa ya kuisababishia hasara serikali zaidi ya shilingi milioni 46, yamekuja baada ya baraza hilo kukaa kama kamati kwa muda wa masaa 3 kujadili suala hilo na kufikia maamuzi hayo ambayo ameeleza yatakuwa fundisho kwa watumishi wengine wenye tabia kama hiyo, na hapa anawataja kwa majina.
Kuna Bakara Mwang'ombe ni mhudumu wa afya. Kuna Kevin Kasian Kaule ni afisa misitu. Kuna Ali Almasi Kaisi ni afisa misitu. Hawa baraza limewafukuza kazi.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga Gombo Samandito amesema madiwani wa halmashauri hiyo wamejitolea posho zao za vikao viwili ziende katika miradi ya maendeleo.
Kwa upendo wa dhati kabisa wa kupenda maendeleo ya wananchi wao, wameamua kujitolea posho zao za vikao viwili, kikao cha bajeti, ili waweze kuchukua zile pesa wazipeleke kwenye miradi ya maendeleo ambayo wananchi watapata huduma mbalimbali zikiwemo za elimu, zikiwemo za afya na mambo mengine mengine. Kwa hiyo wamejitolea kabisa shilingi milioni 47 wameamua kuziachia kuzipeleka kwenye maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi nashukuru sana kwa moyo huo mzuri wa namna ya kujitolea.
Je, ni kipi kilichowasukuma madiwani hawa kutoa posho zao?
Kuna miradi mingi ambayo kwenye kata zetu zipo zimesimama. Sasa tukaona tulilizi kwa wakati kwa pamoja ili ziweze kuingia kwenye miradi ile vipolo ambayo haikukamilika kwa maslahi ya wilaya yetu ya Mbinga. Tunataka Mbinga iwe mbele, sisi maslahi yetu yawe nyuma.
Tunapaswa kuichangia nchi yetu. Tunazo changamoto nyingi ambazo tunapoingia kwenye mapato pesa ni ndogo, na hivi wakati fulani sisi kutolea sadaka kwa taifa letu ni kitu cha msingi. Changamoto zilizoko ndani ya nchi hazitaondolewa bila sisi kujitoa. Kwa hiyo tumejitoa kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya nchi yetu.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma, mimi Hamza Mashole wa TBC.